Badula,
Naam mkuu.
hebu angalia nini kimeanguka huko ndani.
Sawa mkuu.
He, afande, mbona umerudi?
Vipi? Nimesikia kuna kitu kimeanguka, kwa hiyo nilikuwa nakuja kukagua.
Hamna kitu afande, kijiko tu hicho hapo hicho. Kilikopo juu naona ndio kimeanguka hapo.
Una uhakika ni kijiko?
Kijiko tu afande.
Sawa.
Haya.
Mkuu, hamna chochote, ni kijiko tu kimeanguka.
Naam. Una uhakika?
Ndiyo mkuu.
Okay. Twendeni.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mama.
Hebu ngoja kwanza. Kweli kijana amenyoa amependeza sana. Sawa. Lakini bado kuna kitu kinanipa mashaka. Na kila nikifikiria hapana. Naona hii si sawa. Unajua kipindi tunatoka pale ndani na huyu mtoto kuna kitu tumesikia kimedondoka. Ukaenda ukachunguza ukasema ni kijiko kimeanguka. Lakini haitoshelezi bado. Binafsi pamoja na kijiko kudondoka, ila nilisikia sauti mtoto akilalamika mule ndani. Tena akilia kwa maumivu makali sana. Sasa uliponiambia hakuna chochote ni kijiko tu, hapana, hii haiko sawa. Hivyo nakuomba kitu kimoja. Ondoka na huyu mtoto hadi nyumbani, sawa? Mimi narudi pale kwa uchunguzi zaidi. Tutakutana nyumbani, sawa?
Sawa mkuu.
Hapana, hapana. Pale nyumbani hakuna mtu yoyote zaidi ya mama na anko.
Umesema ni nani yule?
Kwa sababu tu nimemzoea, alikuwa tunamuita mama, ila yule ni anti yangu. Naisheni kwa mama, mama mimi nimemisi sana mama yangu. Mbona mnanifanyia hivyo? Vikwazo vingi bwana. Naisheni kwa mama yangu.
Okay, sawa. Twende nyumbani.
Ole wako aje mtu hapa ndani useme mimi nilikufungia kwenye kabati. Ole wako. Na sio mtu anagonga hodi nje huko kimbelembele kwenda kufungua geti. Ukome mara moja. Umenielewa wewe?
Lakini anti, mbona mimi sina kosa lolote? Kuna haja gani ya kunifungia kwenye kabati? Hata watu wenyewe waliokuja mimi siwajui. Kwani anti mimi nimekosea nini rafiki yangu? Eh? Mimi mbona sina kosa lolote, sijaona kosa langu lolote nimekosea. Ndiyo anti, nakubali sawa, mimi sina wazazi. Lakini mateso yamezidi sasa. Nione hata huruma anti yangu.
Hivi wewe kenge, wewe kunguru wa kaki, wewe kunguru wa blue, wewe mbwa, unapatapi akili na ujasiri wa kunijibiza mimi? Yaani mimi naongea na wewe unaongea, wewe kama nani? Eh? Sina kuuliza wewe mbwa wewe. Koma. Kama adabu una uko huko, sio kwangu mimi. Yaani mimi naongea nao naongea kama nani? Sina kuuliza wewe. Mimi naongea nao unaongea kama nani? Ukome siku nyingine. Umenielewa eh?
Sasa nisikize nikwambie vizuri na unielewe vizuri. Narudia tena. Sio geti linagongwa unaenda kufungua mpaka unisikilize mimi. Uje uniulize mimi, nikupe ruksa enda kafungue, ndo uende ukafungue. Na ukisikia mgeni yote kaingia humu ndani, jifiche, hamna kutoka mpaka mimi nikwambie toka. Umenielewa? Mpaka nikuite. Ujifiche, zuia kikohozi chako, zuia chafya. Na usichezecheze humo ndani mpaka mimi nitakapokustua njoo. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Sizitaki hizo, ndio anti. Sizitaki hizo. Tauvuta mdomo wako mpaka hapa nilipokaa. Umenielewa wewe? Pumbavu wewe. Sasa sikiza nikwambie. Jikoni hakujasafishwa. Umenielewa eh? Vyombo havijaoshwa. Uwani hakujasafishwa. Kwa kifupi tu kuna majani yameshajianguka kwenye mti ule. Umenielewa vizuri? Ndani humu hakujasafishwa na mimi muda huo sina. Wewe upo, mimi siwezi kuteseka. Umenielewa vizuri?
Sawa.
We koma wewe, nimeshakwambia usiniambie sawa sawa yako siitaki mimi wewe. We mbwa nini wewe? Atoka usoni mwangu hapa. Nyanyuka uondoke, changamka wewe. Subiri. Piga magoti hayo. Ehe. Umeuona umwili wangu? Umeuona umwili? Umwili huu hauji kwa sababu upo upo tu. Umwili unakuja kwa ajili ya hano. Pahano kwa ajili ya kula. Sasa nenda jikoni kapike. Na ole wako upike chakula kibovu. Mimi nije hapa nikiguse chakula kibovu, utakila chote kwa dakika hii moja. Chote utakila. Kingine, ukishamaliza shughuli zako zote, chumba mnacholala, shuka ukazifue. Maana ukilala na domo wazi, kasa maki liko ndani ya maji. Sasa shuka zile zina madenda, uzifue mwanangu, unamnukisha harufu mbaya. Umenielewa wewe? Na mswaki wenyewe uko upigi. Umenielewa vizuri? Ah. Changamka, changamka. Haya. Shenzi nini? Acha mwanangu akalala huko. Wewe upo na mimi. Bega to bega.
Kibabadula, unajua unamjua Mbayuwayu?
Naam mkuu. Hapana.
Kuna ndege fulani hivi ukiwasha moto, kwa moshi mwingi utakuta anaruka kule juu, wengi wanazunguka zunguka hivi.
Ah, ya nawajua.
Sasa wale sijui vizuri tafsiri yake, lakini wenyewe wanakuambia pale anaporuka ruka, sijui kuna maneno anaongea kwamba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Na mimi nasadiki wa usemi kwa kweli, kwa sababu nikimwangalia mtoto pale kwa namna anavyokula, yuko peke yake pale, lakini anagombea chakula kama wako watoto wanne, ina maana atakuwa ashibi. Sasa nasadiki maneno ambayo ni yule mtoto. Unajua ile jana wakati niko na Madam Maya pale nyumbani kwake, tumeongea muda tunatoka, kuna mtoto alitukimbilia akatueleza mambo fulani hivi kwamba yeye anamjua mtoto pale yupo, sio rafiki yake, anateseka sana pale, ali anafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani, umeona, shule haendi sasa hivi, asomi kabisa, yani yupo yupo tu. Sasa nasadiki yale maneno nikamwangalia mtoto pale, inasikitisha kwa kweli. Alafu kingine, Kibabadula, tulikubaliana umpeleke mtoto saluni, sawa? Umemnyoaje vile eh? Umemnyoa kiuni kabisa. Nywele gani zile?
Sasa mkuu, kwani pale kuna tatizo gani?
Hakuna cha mkuu. Hebu mwangalie jinsi alivyo. Kule kwetu kule kuna ndege mmoja kule tunamuita chechengo. Huku sio mnamuita mzingu, sio mzingu, wengine sio mnamuita fundi chuma. Yaani ana nywele za ajabu ajabu tu zimekaa kaa hivi, ni kama mtoto. Mwangalie alivyo vile. Na kichwa kilivyokuwa kibaya kile. Eh?
Sawa mkuu, tulikubaliana nimchukue nimpeleke saluni.
Lakini kutokana na mazingira aliyokuwa nayo nikaona nimbadilishe hata style kidogo. Si umeona mazingira yake yale. Sasa pale kuna tatizo gani? Na unajua kabisa watoto wenyewe watoto wa kishua, watoto wa kizungu kama.
Hakuna tatizo sawa, lakini sio nywele kama zile. Bora ungemleta upara kabisa. Sio vile. Hivyo nadhani mamake akija atamkubalia kwa staili kama ile pale. Na kama nimekuambia bado napata mashaka. Unajua yule mtoto nilipomwangalia nafsi yangu ilikataa kusema kwamba sio mtoto wa Madam Maya.
Sasa kwani asimkubali? Kama damu nzito kuliko maji, mamake atashindwa kumtambua yule ni mtoto wake?
Sijamaanisha kwa sababu ya nywele. Yaani kuna vitu fulani nikiangalia naona kama mtoto ambaye tunamtafuta sie yule. Tofauti kabisa.
Sawa mkuu, ila usidoubt sana, hivyo ni vitu vidogo tu. Wewe subiri tuone.
Kitu acheni na hayo, ujue siku zote mtoto ni kwa mama na mama ni kwa mtoto wake. Tumsubiri aje mwenyewe hapa, sawa? Akimuona atasema kama ni mtoto wake au sio mtoto wake, tutajua nini cha kufanya. Kwa sasa hivi sisi tutakaa tu hapa kusubiri madam aje. Na amenipigia simu yuko njiani anakuja, hivyo muda sio mrefu sana toka kashafika hapa. Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi mwache ale. Akimaliza kula pale hakikisha anaoga, sababu unajua katoka saluni, kwa hiyo nywele zisije zikamwashawasha hapa ikawa shida baadaye. Kwa hiyo utamchukua ataenda kuoga, utamwonyesha pa kupumzika. Kwa mama yake akija tutamkabidhi mtoto wake, sawa? Sawa. Sawa. Unaweza ukaenda. Bye, ingia. Karibu.
Asante, nishakaribia.
Karibu kae. Karibu sana.
Nishakaribia. Yuko wapi mwanangu?
Madam, usiwe na haraka. Punguza pressure, wazungu wanasema. Kaa utulie. Kuwa na amani ya nafsi, kuwa na amani ya moyo, kuwa na amani ya roho. Sawa?
Sasa nitatuliaje jamani mzee Simba, unakumbuka mwenyewe muda mrefu tumehangaika kumtafuta huyu mtoto. Na tuliaje labda kwa mfano?
Najua umemtafuta kipindi kirefu sana mwanao.
Yeah.
Una hamu ya kumuona, si ndio?
Yeah.
Basi usiwe na wasiwasi.
Yuko wapi?
Watu wanasema damu haipotei, sawa? Lakini kuna kitu kidogo kinanitatiza wewe. Kinanipa maswali magumu sana ambayo nakosa majibu yake.
Kitu gani tena?
Madam, umemtafuta mwanao kwa muda mrefu sana. Unajua miaka 3 sio kipindi kifupi. Kipindi kirefu sana.
Yeah.
Lakini sasa najiuliza, baada ya kumpata kwa nini usimpokelee nyumbani kwako ukachagua kumpokelea hapa kwangu?
Jamani mzee Simba, kuzunguka kote kumbe swala ni hilo tu. Mimi nimeamua kuja kumpokelea hapa nyumbani kwako kwa sababu nataka nikamfanyie surprise mume wangu. Wewe unafikiri angeenda kule nyumbani kwangu ingekuwaje? Lakini nataka nifanye surprise. Unajua sijarudi nyumbani kwangu muda mrefu. Sasa nataka wakati natia timu, natia na mwanangu.
Okay, sawa. Kwa vile wewe ndio umeamua hivyo, isitoshe ndio mzazi wa mtoto, mimi nani hadi nipinge?
Ndio hapo sasa. Yuko wapi bwana nitieni?
Kibabadula.
Naam mkuu.
Mlete mtoto.
Mama wao. Ndo mimi mwanao.
Madam. Kibabadula.
Naam.
Baki na mtoto nakuja sasa hivi. Tatizo nini? Umetaka mtoto kwa muda mrefu, tumemsaka tumempata. Leo nakuletea na kukabidhi, unaondoka kwa hasira useme kitu chochote. Tatizo nini?
Mzee Simba.
Naam.
Nimekupa picha kwa muda gani? Picha umezunguka nayo muda mrefu sana. Si chini ya miaka 3 sasa hivi. Leo hiyo unakuja kuniletea mtoto aina gani? Toto refu. Toto mbaya. Mtoto hana siha yangu mimi.
Madam. Hebu usipaze sauti.
Mtoto anajipua ambalo hata silielewi.
Madam.
Mtoto mrefu kushinda mimi. Mwanangu ana kimo cha chini. Unakuja kuniletea mtoto ambaye hastahili.
Nisikilize kwanza. Basi ongea, usipaze sauti. Akikusikia mtoto atajisikia vibaya hata kama sio wa kwako, eh? Lakini hakupasa utambue kwamba umenipa picha muda mrefu sana nimekaa nayo. Lakini ile picha ukiangalia katika taswira pale sura haionekani vizuri. Sawa? Japo hata mimi yule mtoto nilipomwona kwa mara ya kwanza nilikuwa na mashaka. Nilimtilia shaka kubwa sana kwamba si yeye. Lakini baada ya kumsikiza yule anti yake pale ambaye anaishi naye na alivyonieleza, na ukizingatia ni kweli watoto sasa hivi yani wanakuwa haraka sana. Kwa hiyo nikajipa imani miaka 3 ni mingi sana kwa mtoto kukua. Nikasema ni yeye. Ndio maana nikamleta kwako uthibitishe kama si yeye, hakuna haja kushauti, hakuna haja kupayuka, sema tu bwana mtoto sio kwangu tumrudishe basi. Sasa ukiongea hivyo mtoto anakusikia kule mwenyewe, eh? Madam. Madam. Maya, madam, madam. Maya.
Mzee Simba, Kibaba Dula, naombeni mumtoe mtoto nje haraka sana.
Madam.
Sio mtoto wangu.
Madam. Tulia. Madam. Kibaba Dula, madam. Madam, madam. Maya, Maya, Maya. Madam. Madam.
Mkuu.
Kibaba Dula. Hebu mchukue mtoto ondoka naye sasa hivi, sawa?
Sawa.
Mpeleke mtoto kwanza.
Mimi sitaki kuondoka, mimi nataka kubaki kwa mama, mimi sitaki kuondoka, mimi nataka kubaki kwa mama, mimi sitaki kubaki, mimi nataka kubaki kwa mama, mimi sitaki.
Utanipigia simu eh? Madam. Ameshaondoka. Kaondoka. Amka, madam. Madam.
Baba, mbona ghafla? Maana mwenyewe hapa ndo nilikuwa nataka nitoke. Mbona ghafla mmemchukua asubuhi?
Ah, mama. Najua bwana kijana wetu. Kwa hiyo kidogo tulipita saluni pale tumwekee mazingira yake sawa, awe na muonekano mzuri, ila sio tatizo sana. Kuna issue kidogo ya kifamilia imetokea. Tutarudi baadaye kwa ajili ya maongezi vizuri, ila nikutoe hofu. Hili ni jambo la kawaida.
Yaani wewe uwe na amani kabisa. Sawa?
Au kuna kitu kafanya huyu? Make mtundu mimi namvumiliaga.
Mama, hayo mengine mtayazungumza, sawa? Mimi nina majukumu kidogo ya kazi kama nilivyokuambia. Tutarudi baadaye kwa ajili ya maongezi, sawa?
Sawa baba. Wewe akili una wala yani fikra wala akili una. Mimi yani mimi nachoka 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 kuhusu wewe Raji. Eh? Hapa nyumbani tu vurugu zako mimi nazijua. TV hapa tushabadilisha zaidi ya mara 30. Bahati nzuri hii nyingine tu ya mwisho ndo tumeweka juu ndo kidogo afadhali. Wewe sio mwelewa mwanangu. Wewe unaondoka hapa kabla hujaondoka hujakutana na watu mimi nikwambiaje? Wewe ushaharibu wewe. Wewe mshenzi wewe nakujua wewe. Mwandazimu. Yaani wewe kabisa fuko la hela unalipiga teke ndeng. Unategemea nini? Hela ziko kama chula, ukipiga teke umeongeza mwendo, ndo ushazikosa. Wewe umeondoka hapa asubuhi. Saizi jioni mimi nataka kutoka saizi najua sina mtu hapa. Unarudishwa na afande. Tena afande kakurudisha baridi. Umeweka macho wewe. Mimi unaniuzwe ka ndubu mambo yako. Ah. Ah, niambie umefanya nini huko? Niambie bwana nitakutia bao mimi saizi na hasira zangu. Umefanya nini?
Mama sikiliza. Tulivyotoka leo hapa tumetoka vizuri tu. Tumepitia saluni, tumenyoa, nimenyoa zangu hapa. Sio niko smart hapa. Sasa njiani bwana, walitaka wanikatae. Yaani nakwambia walitaka wanikatae. Mimi nikamwambia yeye msubirini. Hapana, mimi nimemmisi mama yangu. Unajua tena kiunafiki. Nikamwambia nimemmisi mama yangu, nipelekeni mpaka nyumbani. Nimemmisi. Umeona? Tukafika mpaka pale, tumeingia ndani pale. Kuingia nikamwambia mimi nina njaa. Nikamwambia mimi nina njaa tena inauma sana. Wakaniambia unataka nini? Nikamwambia mimi mikate tu. Wakanipa mkate mmoja. Nikamwambia mkate mmoja tena nashibaje mimi? Nikamwambia niongezeni hata 6. Yaani kiukweli nimeenjoy mama.
Muongo huyu.
Nimekula mikate 7 nimeishindilia ndi ndi ndi.
Ah, mwanangu mikate yote 7 ukale wewe.
Mikate 7 sinaga mchezo katika kula. Yaani nimejifanya kama nina njaa sana. Asa pale baada ya muda na yule mama ndo kaingia pale pa. Kaingia. Kuingia na mimi nikamfuata pale nikamuao. Kwao kanishikashika mashavu mwenyewe, kanishikashika vizuri tu, kanifurahia, kaonesha kwamba kanipenda. Unajua tena, kanigeuza geuza pale kama ninacheza nyimbo.
Sasa imekuwaje mpaka umerudi kijana?
Sasa yule alovaa misuti ule mzee mwenye kiuwalaza ule.
Wewe aloka hapa yule.
Sijui kamkonyeza, yule mama katoka pale. Kutoka kaenda huko, sijui ameenda chumbani, sijui wapi wenyewe ameenda kuongea. Umeona? Baada ya muda tena wamerudi tena pale pale. Pale pale sebleni. Wamerudi pale nako wakaanza kuongea vile vile, sijui wenyewe wameongea unafiki gani pale. Umeona? Wakaongea ongea wenyewe. Kuongea. Yule mama akaanza kusema, huyu sio mwanangu, mbele za watu, mbele za umati mama. Na sebule hivyo kwa kubwa. Yaani mbele za watu leo nimekataliwa live mama. Yaani siamini macho yangu. Na yule mama naye kupata kizunguzungu zimia kudondoka chali chini.
Kazimia. Alivyozinduka.
Ainuke wapi mama, hajainuka wala nini? Na ule nani mvaa misuti ule kamfuata pale, kaanza sijui kumnini nini mwenyewe, akaanza kumwambia ule mlinzi wake ule, wewe mtoe mtoto mpeleke nyumbani huko, mpeleke kwao. Mimi nikasema hapa sikubali. Yule mlinzi kunifuata kunishika, kutaka kunipeleka kwetu. Nikaanza kugoma, niacheni hapa hapa kwa mama, mimi mwenyewe nitamlea mwenyewe mama yangu mpaka apone. Yaani sikubali mamangu aume. Nikalialia pale kiunafiki mwenyewe, si unajua mimi tena. Kalialia pale, ila bado nilivyokuwa na minguvu limenibeba juu juu ninavyokuambia mama, limenibeba limenitoa mpaka mlangoni.
Hujaumia?
Wapi hapa sio sana. Kuna kidole gumba tu.
Hujaumia?
Sio sana. Kanibeba kanipeleka mpaka huku. Kanipeleka mpaka hapa sasa. Nimeletwa nyumbani hapa. Sina lolote la kufanya. Ila sasa mama nikwambie, pale tu kwa mzee ule misuti ule. Angalia kuvuka pazuri. Hapo sijafika tu kwa yule mama mwenyewe.
Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Mimi akili zao nishazijua. Akili zao nishazijua. Kwanza nisamee. Nimekufokea hapa mwanangu Umesikia eh? Nisamee. Akili zao mimi nishazijua. Yaani wao akili yao, mawazo yao wanawaza kwa lole. Tu umenipata hapo? Yaani wao wanawaza kwa lole.
Sasa tutaonyeshana. Lole hawampati na hawatamuona. Aba sio mimi. Hawatomuona na hawampati. Cha msingi, nenda kule jikoni kaniitie Lole hapa. Takachomfanya Lole leo, wewe ndo utakayemuonea huruma, sio mie. Yaani nitakachomfanya Lole leo, wewe ndo utakayemuonea huruma, sio mie. Upo nyonyo? Kumbe mtoto wa kiume. Upo mwanangu? Basi nisamee. Upo mwanangu? Nitakachomfanyia leo Lole hatokaa kaamini. Sikiliza, nenda jikoni mwanangu. Zile pilipili kavu zilizokopo dirishani zilizokauka, zile zingine mbichi, chukua, tia kwenye kikombe, minya, minya maganda, toa. Umenielewa? Chukua ule unywanywa wangu ule. Mimi na mule.
Kwa hiyo nitie na unyunya ule.
Mimi na mule. Umenielewa? Nisikilize basi mimi nikuelekeze jamani. Unataka nikufokee unune hapa mwanangu. Makesha kufokea mwanzo, nisikilize. Umesikia? Minya, unyunywa ule, uweka. Umenielewa vizuri? Unamaliza hapo niitie lile lilole leo namkomesha. Alafu mikono yako nao sio kupata nani pilipili, nao na sabuni. Nenda.
Sasa utamuua ule unyunya.
Wewe nenda, tutaona. Mwambie Lole aje. Tutavurugana mwaka huu. Sawa sawa. Nenda. Hivi kwa nini usikii? Eh? Wewe unanikera mimi wewe. Sijui lipoje ili toto hili.
Mama.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila naposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma.
Nilikumisi sana mama yangu.
Oh, miss you my son.